Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zanguni watukufu, leo tena tunakutana katika kipindi chetu cha kusoma herufi za Qur'ani ambazo zinaitwa hurufu alhijaia, na tumesema Qur'ani inaundwa kwa herufi ambazo zinatamkwa, na hizi herufi ndio zinakwenda kutengeneza kuunda neno kamili. Kwa hiyo kuna hatua ya kwanza ambayo tumeianza, tumesoma herufi 7, na leo tutasoma herufi 8 katika zile herufi 28 tumesema ambazo zinaundwa au zinaunda Qur'an. Na lengo lile lile tuijue kuisoma Qur'an. Na kabla hatujaendelea na kipindi cha leo kwamba tutarudia zile herufi 7 tulizosoma katika kipindi kilichopita, ambazo herufi ni tulisoma hapa alif kama inavyofahamika, na ba kama inavyoonekana, ta kama inavyoonekana, tha kama inavyoonekana hapa. Wewe tofauti ya ba na ta na tha, umbo ni moja. Tukiangalia hapa umbile ni moja. Tofauti hii ba ni kwa sababu ina nukta moja chini. Tukasema hii inakuwa ta kwa sababu nukta zake mbili ziko juu ya herufi. Na hii tukasema kwamba ni tha, ni nukta tatu ambazo ziko juu ya herufi. Na jim, hii jim nukta yake inakuwa katikati hapa kama tunavyoiona, na hii inatamkwa jim. Herufi inayofuata ambayo ni ha kama tunavyoiona haina nukta. Umbile hizi herufi tatu pia zinafanana. Ukiangalia hii na hii na hii zote umbile lake ni moja. Tofauti ya kwamba hii ina nukta ambayo ni jim, hii haina nukta hata moja ambayo inatamkwa ha, na hii ni herufi ambayo ina nukta juu, kwa hiyo maana yake inatamkwa kha. Kwa hizi ni herufi ambazo tumesoma kipindi kilichopita. Hurufi alhijaia, hurufi zake ni saba, yani saba ahruf. Na leo katika kuangalia katika murajaa wetu tukazitia pia hizi shakli zile, yani haraka kama tulivyoweka kipindi cha kwanza. Kwa maana hii alif ikiwa na fatha inasomeka a, hii b ikiwa na fatha inasomeka ba, na hii inasomeka ta, na hii inasomeka tha, kama tunavyoziona hizi ndio haraka. Na tuliambizana kwamba fataha inatamkwa inakuwa juu ya herufi. Hii ndio fatha ambayo tunaisoma leo, lakini utaikuta kwamba hii fatha inakaa juu ya herufi kama tunavyoziona hapa. Unakuta kwamba fatha na hii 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 fatha, fatha zote ziko juu ya herufi. Kwa hizi tunasoma ya kwamba ndiyo darasa yetu ya iliyopita tulisoma herufi hizo na fatha zake. Na leo insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hili, tutaendelea na herufi 8 ambazo herufi hizi zitakwenda kuunganisha na zile herufi tulizoanza kusoma mwanzo. Kwa hiyo jumla zitakuwa herufi 15 ambazo tutakuwa tumeshazijua kupitia mafundisho yetu haya ya kuzisoma herufi za Qur'ani ama hurufu alhijaia au alfabeti ambazo zinakwenda kuunga au kuunganisha maneno ambayo kupitia maneno hayo mtu atakuwa na uwezo wa kusoma Qur'ani. Herufi ya leo tutaanza na dal. Dal yuktabu hakadha, sema naziandika kwa ukubwa kila mtu aweze kuziona vizuri. Hii ni dal. Dal kama inavyoonekana pale. Tunaandika herufi inayofuata ambayo ni dhali. Hizi herufi zinafanana maumbile, lakini hii dal haina nukta. Dhal kama tunavyoona hapa ina nukta moja juu. Kwa hii dal, hii dhali. Tutaandika herufi inayofuata baadaye ni ra. Ra. Tutaandika herufi nyingine inayofuata baadaye ni za. Ra, za. Za ina nukta, lakini ra haina nukta. Baada hapo tutaandika herufi sin. Hii sin haina nukta. Tutaandika herufi shin. Shin ina nukta tatu kama tunavyoziona. Umbile ni lile moja, umbile linafanana, hii na hii zinafanana, lakini hii inatamkwa sin, sin, na hii inatamkwa shin. Hapa tunapata ya kwamba dal, dhal, ra, za, sin, shin. Tutakuja kuandika herufi inayofuata ambayo ni ya saba, swad. Hiyo inatamkwa swad. Baada ya herufi hiyo tutaandika herufi ya mwisho ya leo ambayo ni darasa yetu. Tutamalizia katika herufi hii ambayo ni lad. Hizi ndiyo herufi 8 ambazo tumekusudia leo kufundishana, na kupitia zile herufi 7 za kipindi cha mwanzo cha kwanza, na tukiongeza na hizi herufi 8 za kipindi cha leo tunapata herufi 15. Kwa hiyo mpaka hapo itakuwa ushajifundisha herufi 15. Na hizi herufi zinakwenda kukuwezesha wewe kuweza kutamka na kusoma vizuri Qur'an. Tutarudia tena kuisoma hii herufi. Herufi ya kwanza hapa leo ni dal. Tuseme pamoja dal. Hii ni dhal. Dhal. Hii dali na dhali, dhali ulimi unaubana katika meno, dhali ulimi unaubana katika ncha. Dhal, yani meno yanabana ncha ya ulimi, namna ya kutamka dhali. Ra, ra unatikisa ulimi kwa ndani, ra, ra, ra. Hii ndio utamkaji wa herufi ya ra. Za, za ni ulimi unakuwa ndani na unagusa kidogo katika ncha ya meno, ndio za, za, lakini kwa ndani. Hii namna ya kutamka za. Tofauti na dha, dha ulimi unaobana katika meno, unaobana na kuwa dha, dha. Tofauti ze, ulimi unakuwa ndani ya meno, ze, ze, au inatamkwa za. Hii tofauti ya dhali na za. Herufi inayofuata ni sin. Sin inatamkwa kwa kama vile ulimi unakuwa uko ndani kabisa ya meno. Sin, sin, sin. Lakini herufi inayofuata ambayo ina nukta tatu ambayo inatamkwa shin, shin. Na utamkaji huo ulimi unaujaza katika kinywa, shin. Mfano katika kutamka neno shin na tofauti na sin. Sin ulimi unafanya kama vile uko ndani ya meno, lakini shin, shin tofauti na sin katika utamkaji wake. Kwa hii sin, hii shin. Herufi inayofuata ni swad, swa, swa, swad. Hii inatamkwa swad na hii inatamkwa dhad. Dhad ni kwamba ulimi unakuwa ndani. La, lad, sio dhad. Ukisema dhad ni makosa, takiwa useme lad, ulimi unakuwa uko ndani ya meno, lad. Hii swad, hii lad. Leo herufi zetu hizi 8 zitatukamilishia herufi 15 katika awamu yetu ya pili, katika somo letu la pili, na tunaamini ya kwamba ukifuatilia insha Allah kwa uwezo wa Allah atakupa Mwenyezi Mungu taufiki, Na uwe na bidii na nia ya kweli kweli, utajifunza Qur'ani kwa njia ya wepesi kama hivi tunavyoanza katika hatua hizi za kwanza kabisa ambazo kila mtu anaona ni wepesi. Kwa hiyo herufi hizi ndizo zinazotengeneza au zinazounda maneno ambayo maneno hayo leo tunasema kwamba ndio yanasomwa ni Qur'an. Kwa hiyo Qur'an inaundwa au inasomwa kwa herufi hizi ambazo tunazisoma hapa. Kwa hiyo namna ya utamkaji takiwa tuwe makini, kwa sababu hizi herufi ukikosea maana yake na maana katika Qur'ani na inabadilika. Ukikosea kuitamka herufi na maana itabadilika, na ukibadilisha maana kwa makosa Allah Subhanahu wa Ta'ala atasamehe, lakini ukibadilisha maana kwa makusudi itakuwa unaingia katika makosa na kupata madhambi. Kwa hiyo almuhimu tutaandika zile fatha. Tumesema fatha inakaa juu ya herufi. Tukiandika hapa fatha inasomeka da, ile herufi inasomeka da. Na hapa tutakapoandika fatha, hii herufi inasomeka dha, dha. Na hii herufi inayofuata inasomeka ra, na hii inayofuata inasomeka za, na hii inayofuata inasomeka sa, na hii inayofuata inasomeka sha, sha, na hii inayofuata inasomeka swa, swa, na hii inayofuata inasomeka la, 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 ambayo ulimi unakuwa uko ndani. Kwa hiyo herufi zetu kwa leo ni hizo ambazo tumezitia haraka ya fatha kama tunavyoona ziko juu, na fatha inakaa juu ya herufi. Kwa hiyo kwa almuhimu kila mmoja azingatie herufi hii ni dal. Ukiunganisha, ukiweka fatha juu inasomeka da, da. Na hii herufi ni dhal. Ukiweka fatha juu hapa inasomeka dha, dha. Na hii herufi ni ra, na ukiweka fatha inasomeka vile vile ra. Na hii herufi ni za, za. Ukiweka fatha pia inasomeka za. Hii herufi sin, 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 ukiweka fatha inasomeka sa. Na hii herufi shin, shin, ukiweka fatha inasomeka sha. Na hii herufi sad, sad, ukiweka fatha inasomeka swa, swa. Na hii herufi ya dhad ukiweka fatha inasomeka la, la. Kwa hiyo almuhimu hizi herufi zina makhariji katika sehemu zinapotoka, na hata ukifuatilia utakuta tofauti ya ulimi katika kuzitamka hizi herufi zinatofautiana. Kwa hiyo herufi inatakiwa uichunge, sababu ukizijua hizi herufi basi Qur'ani tayari umekwisha ifahamu, kwa sababu ukiacha kujifundisha hizi herufi maana yake Qur'ani itakuwa unaisoma kimakosa. Insha Allah nadhani tuishie hapo katika kipindi chetu hiki cha pili, na naamini insha Allah Mwenyezi Mungu atakuwafikisheni juu ya kufuatilia kipindi hiki na kuwajulisha na wengine, kwa sababu muumini akiona faida basi amjulishe na mwenzake, apate yeye na mwingine, ili mradi mpaka siku ya Kiyama tuwe sote hatuna, sio masulu kwamba Qur'an haikufundishwa, imefundishwa kwa njia zote, tukiacha madaris, tukiacha misikitini, lakini pia kuna njia kama hizi ndugu zetu hawa wanafikiria, wanawaita walimu kuja kuwafikishia watu katika sehemu mbalimbali na wao wapate kuisoma Qur'an ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa billahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.